Hospitali ya Gatundu Level 5 imelazimika kusitisha utoaji wa baadhi ya huduma za matibabu kutokana na hitilafu ya umeme mara kwa mara. Baadhi ya huduma ambazo zimesitishwa katika hospitali hiyo ni pamoja na huduma ya kupigwa wagonjwa picha, yani x-ray, ile ya CT scan, huduma kwenye chumba cha wagonjwa mahututi yani ICU, pamoja na huduma nyingine zinazotegemea umeme kwenye vyumba vya kuwalaza wagonjwa. Wagonjwa wengi wanaofika katika hospitali hiyo wanalazimika kutumwa katika hospitali nyingine zilizoko karibu na hospitali hiyo.
This ICU. And currently
24. Yes.
we've been struggling with the issues of electricity to power very important, vital equipments in the hospital. And we know that going forward, this will be a permanent solution, that the ICU can be operationalized.
Tulikuwa tunatumwa nje Thika, Nairobi, na unajua wakati huu hakuna pesa. Sasa tulikuwa tunateseka sana. Ukienda Thika ama town unalipishwa pesa mingi, unaenda unakosa kulipa, sasa unarudi bila hata kupigwa hizo mapicha ama x-ray.
Tumekuwa kweli tumewanyima wananchi ama wakazi wa hapa na watu wote wanaotafuta matibabu hapa, tumewanyima wakati ama chance ya kutibiwa. Lakini sasa nadhani mambo mengi tutaweza kutatua sasa, haswa tukishirikiana na viongozi wa kaunti.
Hii mvutano kati ya gavana na KU tunataka tu masuluhishe juu mashida zetu Gatundu sio za nini na nini, yetu ni yetu kwa hospitali na ni yetu.
Polisi Nairobi wanachunguza tukio la kutekwa nyara kwa mfanyabiashara maarufu.